Bana, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari. Hii hapa ni East Africa TV na EastAfricaRadio ambayo unatazama mbele yako. Tuko na Foby Official, msanii wa Bongo Flava na ngoma yake mpya ndo Chakula ambayo amemshirikisha Lina Ndege Mnana. Kama hujaisikiliza bado, nenda kaisikiliza sababu ni ngoma moja kali sana. Inaenda mjini na pia ametuahidi atakuja na project ya kutoa chakula kuhusiana na hiyo kazi yake. Foby, niambie kwanza hii project anakuja nayo kuhusiana na masuala ya msosi na kitu vyakula ndo watu vitu ambavyo wanapenda.
Ni project ambayo nimeamua kwa sababu ngoma inaitwa Chakula na inabidi nigawe tu chakula mtaani. Nimeshafanya sana hivi kwa watoto yatima na wapi na wapi na wapi. Kwa hiyo sasa hivi inabidi nifike mtaani. Kuna watu mtaani unaweza kuwafikia ambapo hata ungesema kuna sehemu fulani tukutane wasingefika. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana nimeamua kufanya hivyo, nitatembelea mitaa mbalimbali, watu watakuwa wananiandikia tu bana, sisi tupo Kinondoni sehemu fulani, nawapelekea pale kikeri kile ambacho kina misosi, mabiriani, maugali nini, wanakula, tunaimba pamoja chakula naondoka. Kwa hiyo hiyo project naianza next week. Yeah.
Hii ni ngoma yako ya pili, nimeona kama siko sahihi utanirekebisha kwamba unamshirikisha mtoto wa kike. Ya kwanza ilikuwa Karen, ya pili ni Lina. Unavutiwa sana watoto wa kike kwenye ngoma zako bila shaka.
Nilifanya pia na Barnaba lakini mtoto wa kiume. Yeah, lakini mimi huwa naangalia chemistry, naangalia pia content. Umeona hiyo chakula. Chakula ni content, kitanda ilikuwa ni content. Kwa mara nyingi natengeneza content ambazo hazipo na natakaga zishike, yani kuwe na battle kati ya wanaume na wanawake. Kama ambavyo vile ilikuwa kitanda, kulikuwa na battle ya wanaume na wanawake. Na niliona kwamba wanaume wengi siku hizi wakikaa vijiweni wanasubiri wamama wenye mandinga makali, wapite wawatokee, waweze kukubaliwa, wapate mtelezo. Hiyo ndio ilikuwa kitanda. Lakini chakula ni kwamba sasa hivi kuna maisha fulani yapo ambayo yanaishi mtaani, watu mpaka wana mawakala. Kwa hiyo umenielewa. So hichi kitu ndio maana nimeamua kukizungumzia kimtindo huo. Kwa hiyo ndio maana niliona chemistry yangu na Lina itakaa sawa, ndio maana nimemweka dada yangu. Yeah.
Umeenjoy kufanya naye kazi?
Yeah, nimeenjoy kwa sababu it was my dream way back. Hiyo kwa sababu alikuwa mkubwa kabla ya mimi na nilikuwa na ndoto naye ya kufanya naye kazi. Kwa hiyo ndio maana nimemweka mle kwenye ile ngoma. Yeah.
Huenda kichwani kwa Foby huwa na siku moja jikudate na msanii wa kike au star mwenzio wa kike.
Mimi? Yaani kudate na msanii wa kike?
Au star mwenzio wa kike, yani hizo ndoto zipo kwenye kichwa chako?
Ah, ilishatokea mbona mara nyingi. Ah, haijatokea mara nyingi lakini si ndo zitakuwepo ndo nani. Fresh tu. Kwani nini sasa mimi nikipata tu mwanamke yeyote nitaishi naye fresh.
Nimekuulizia kwa sababu muda uliishiwa kutaka kudate na Ebitoke. Umeona kipindi cha nyuma pia ukataka kudate na Zuchu, ukawa unamwandika hadi kwenye Instagram kueleza hisia zao kwake na vitu kama hivyo. Nauliza labda una ndoto labda kudate na star mwenzio?
Sina ndoto. Yeah, sina ndoto.
So kilichotokea ukiona hisia zako kama mtu kwa Ebitoke au Zuchu huwa serious au maybe story tu anatafuta story, labda Foby anataka kutoa kazi anatumia njia kama hizo?
Kipindi mimi nimeandika habari za huyo unayemtaja
Zuchu.
Ehe, nilikuwa ni kuna Ngoja kwanza, kulikuwa na kazi yote ambayo ilitoka kuna miezi 8 sasa hivi ndio nimeachia ngoma.
Mtaja uwezi.
So mimi nikifanya kitu kinakuwa real na sifanyi kwa ajili ya kitu fulani. Si umeona pamepoa ndo nimeachia ngoma. Ndo natakaga niwafundishe watu kimtindo huo. Alafu mwingine uliomtaja, muwe mnaangalia pia na status zao. Inawezekana wao ndo walianza. Yaani kuna wakati unaweza kuhisi mimi ndo nimeanza, kumbe wao ndo wanaanzaga wakati mwingine. Kwa hiyo sina hiyo ndoto, lakini mimi siwachukuliagi. Unajua inapofika kwenye mahusiano usichukulie kwamba huyu msanii au huyu sio msanii. Angalia maelekezo ya moyo. Yeah.
Kwa maana hiyo majaribio yako yote yamefeli, hujabahatika kumpata hata mmoja kwa namna hiyo. Kipi ambacho kimekwamisha usiwapate kama ulivyokuwa unaandika kwenye mitandao?
Ulinielewa, lakini mwisho nilisema kuna wakati usikute wao ndo walianza. Umenielewa? Kwa hiyo sio kwamba mimi nimefeli. Bro, mimi nimevuka boda, nimewakilisha nchi, na feli vipi Tanzania?
Mbona hujawapata hata kama ndio wao wamekutaka, mbona hujawapata?
Wewe unajuaje? Tunaishi wote au? Tunaishi wote mimi na
Tungeona na tungejua.
Au tunakaa mtaa mmoja?
Kujua wewe jambo lako lazima ulishare kwa sisi watu wa mitandaoni.
Hamna, mimi sishareagi vitu vyangu. Sishareagi. Mimi naweza nikashare hisia lakini sio kushare mahusiano. Yeah.
Zile sasa hivi umeachana nao wote, umewafuta sasa hivi.
Kaka, tuongelee chakula.
Sasa hivi kuna issue ambayo ina trend sana Foby kuhusiana na masuala ya mikataba kwa wasanii na management zao, au ushalisikia? Tungetamani kusikia naye comment yako yote kuhusiana na hili. Foby ana management au amejifunza nini kwa anayotokea baadhi ya wasanii na management zao pale wanapotaka kutoka?
Katika vitu ambavyo niliwahi kupata darasa kwenye music industry ni mambo ya management. Ndio maana mimi unikuti nipo kwenye management yoyote. Unajua nilikuwa naogopa sana, umenielewa? Akiwemo bro wangu mmoja Dickson Msami, ni mtu ambaye way back hata yeye anajua mi lebo zote zilizonifuata Bongo kubwa, anajua mi nilikuwa nawaambia watu kwamba jamani, nimefuatwa hapa, lakini vipi ndoto yangu ile? Ndoto yangu ilikuwa kuwa inspiration, niweze kwenda mwenyewe mpaka nisimame. Lakini kuna management nyingi zilikuwa zinakuja na wauliza mabrother, jamani vipi niende? Amna, wewe simamia ndoto yako, kumbuka ndoto yako ilikuwa inasemaje, si na nini. Kwa hiyo tukiangalia na mikataba pia nagundua kuwa yani haiko sawa kwa wasanii, umenielewa? Na ndio maana unajua wasanii mara nyingi tunaambiwaga tu, ukiambiwa utakula, utalala, utavaa, utaendesha gari, umenielewa? Kwa sababu tunaishi maisha magumu mwanzoni, kwa hiyo tunakubali tu bila kuangalia ile mikataba inaongea nini. Na mimi nilishawahi kufanya research, hakuna mtu Bongo ambaye alitoka kwenye management akaenda kufanya kazi zake akawa anaelewana na ile management kule alikotoka. Labda wewe unitajie. Yaani kwamba msanii ambaye ametoka kwenye management wamemtobolesha, alafu baada ya kutoka kwenye hiyo management amerudi mtaani anaelewa ile management au hata kushare kazi zake.
Si Rayvanny?
Kivipi?
Rayvanny mbona ameaga vizuri, ameondoka.
Hiyo mada ulioniuliza imetokana na nani? Usicheke.
Ni story nyingi, haijatoka kwa Rayvanny, ni story kwa wakina Harmonize, wakina Alikiba, wakina Slay pia kwenye management wote hao.
Na ndo story zenyewe hizo. Kwa hiyo kila anayetoka lazima kuna story behind ambazo zinawagombanisha watu. Ndio maana mimi nilikuwa staki, na ndio maana watu wananionaga kama mimi nachelewa, nachelewa. Watu wengi wananilaumu, Foby, una kipaji kikubwa lakini unachelewa, unajichelewesha. Kuwa na management. Hapana, mimi ndo nitadumu kwenye game kuliko hata wao watu ambao unahisi kuwa wapo kwenye management na wana nini. Umenielewa? Mimi hivi hivi, yani mimi jina langu kufa au labda kushuka moja kwa moja ni ngumu, litabaki pale Foby. Nikitoa ngoma narudi, nisipotoa ngoma, kwa mfano sasa hivi miezi 8 nzima nimekaa kimya bila ngoma, lakini my name is still there na naendelea kufanya vizuri. Umenielewa? Hiyo ni kwa sababu nimeshajua jinsi gani ya kujiendesha. Mimi kuna wasanii walishaachwa na management, siku na shaulizwa, hivi Foby unapataje kitu fulani sehemu fulani? Wewe si msanii mkubwa, inakuwaje unapataje kitu fulani? Kwa hiyo wanategemea sana management. Ni vizuri wasanii tujifunze pia bila kuwa na management, yani tujitahidi kufanya vitu vyetu wenyewe. Amini kwamba yani kuna vitu vinaweza vikatokea vingi sana.